Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11 hadi 13. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11. Maandiko yanasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wako, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hadi atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta katikati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu kuanzia siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Hadithi hii najua ya kwamba umeisoma mara nyingi sana, kwa sababu inamhusu mtu maarufu sana katika Biblia. Habari ya Daudi, hakuna mtu ambaye anaweza kuwa ameguza Biblia, hata kama ni Muislamu au hata kama ni Muhindu, ambaye amesoma Biblia akakosa kujua habari za Daudi. Daudi alikuwa ni mtu maarufu si kwa sababu alizaliwa katika ukoo ambao ulikuwa ni maarufu. Tunaona mwanzo wake vile tumesoma, alikuwa kijana katika nyumba ya mzee mmoja ambaye aliitwa Yese, na tuambiwa kwamba kijana huyo alikuwa na ndugu zake wakubwa, naye alikuwa ndiye mdogo kati ya wale ndugu zake. Na tuambiwa vile ambavyo maisha yao ya ujana ya utoto yalivyokuwa. Kijana huyu unasikia anaelezwa kwamba alikuwa mzuri, alikuwa anapendeza, na tunaambiwa kwamba alikuwa ni kijana mjeshi, mtu ambaye si wa kuzubaazubaa tu, alikuwa mtu wa kufanya mambo ya haraka haraka. Na katika kukua, ndugu zake walikuwa wakawa watu wa kufanya mambo ya maana, lakini kijana akawa bado mdogo, ambaye alitumiwa kwa kazi ya kuchunga kondoo kule. Hakuwa na uwezo wa kwenda kulima shamba au kwenda kupigana kwa jeshi, alikuwa bado mdogo. Kwa hivyo kazi yake ikawa anachunga kondoo. Maandiko yanasema ya kwamba kuna wakati Mungu alitaka mtu ambaye angetaka kumtumia katika Israeli, na nabii mmoja aitwaye Samueli akatumwa na Mungu kwa nyumba ya mzee mmoja Yese ili akaweze kutafuta mtu ambaye Mungu alitaka kati ya watoto wa Yese. So Yese akamletea watoto wale wakubwa ambao walionekana ni wa maana, walionekana wanaweza kutumika, walionekana wakipewa kazi wanaweza fanya, ni vijana wamekuwa. Tunaambiwa nini kilitendeka ni kwamba Samueli ambaye ni nabii anauliza huyo mzee baada ya kuona hao vijana wote, akauliza, kwani watoto wako wote wako hapa? Yese akasema, kuna mmoja mdogo ambaye hayuko hapa. Ako wapi? Ako anachunga kondoo. Nabii akasema, hatutaketi mpaka uwe umemleta huyo mtoto. Basi kijana mtu akatumwa aende amlete, na tunashukuru Mungu ya kwamba mtu alikimbia akamleta kijana, na kijana alipofika, Baada tupe ule mstari unaofuata huu. Ati Samueli akaitwaa pembe aliyokuwa nayo yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu kuanzia siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda Rama. Nataka uangalie mambo haya. Biblia inasema wazi ya kwamba kijana hakuweko wakati watu wengine walikuweko. Kumaanisha kati ya watu ambao walistahili kuweza kutiwa mafuta, Kiingereza mnaitanga anointing. Nitakuja kuzungumzia habari za anointing siku nyingine, mambo mengi kuhusu hiyo, kwa sababu hii ni neno ambalo limeenea sana siku hizi. Mtu akisikia anointing, yeye anasikianga ni uchawi wa aina fulani, lakini tafsiri tu nzuri, anointing ni kutiwa mafuta. Bwana asifiwe. Na Daudi anatiwa mafuta. Pembe, ukisoma huko nyuma ya kwamba pembe ilikuwa imebeba mafuta na mfalme na nabii, ili kwamba mtu atakayekuwa anafaa atiwe mafuta. Kutiwa mafuta kulikuwa na maana gani? Kutiwa mafuta kulikuwa ni kutengwa, kuweka muhuri na kuthibitisha. Ilikuwa ni alama ya kuonyesha kukubalika. Ndio sababu kijana anatiwa mafuta mbele za wa ndugu zake na mbele za watu waliokuwepo pale, na nabii anathibitisha kwamba huyu ndiye ambaye Mungu amemchagua. Nataka kusema jambo hapa. Watu wanachukua kutiwa mafuta na mafuta kama ni kitu cha muhimu sana, lakini mafuta yalitumika kama ishara, kama alama, kama kifaa cha kuthibitisha. Kwa hivyo wapendwa, unapokimbia watu wa kumwagia mafuta, lazima uwe unajua kumwagiwa mafuta ni nini. Si mafuta ile ambayo watu wamekuambia wameombea siku 40 na ni mafuta mtu amenunua kwa duka mahali, ama anakuambia ya kwamba imetoa Israeli kwenyewe na ni kitu ametoa kwa duka na ameweka label fulani na anakuambia hii mafuta itaweza kukusaidia kwa mambo fulani. Mafuta ni mafuta tu yametengenezwa kutoka kwa mimea au kutoka kwa vitu fulani fulani, kwa mboga fulani. Lakini mafuta yalitumika katika Israeli kwa ajili ya kutenga mtu na kuweka wakfu ama kuweka mtu kama aliyethibitishwa na Mungu kwa ajili ya utumishi wa Mungu. So maandiko inasema kijana ambaye aliyekuwa hakutambuliwa na hakuwa amekusudiwa kuwa anointed, hakuwa anakusudiwa na kuwa katika mawazo ya wanadamu, hakustahili kuwekewa mafuta, kukubalika na watu kama kiongozi. Anapokuja bila hata kujua mambo yaliendeleaje, lakini kwa sababu alikuwa pale, eti akawekewa mafuta. Na alipowekewa mafuta, nini kinatokea? Nini kinatokea? Eti kuanzia kwa kwanza, tukianza hapo juu, alipowekewa mafuta na Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, pale ni Roho Mtakatifu, akamjia Daudi kwa Kwa nguvu kuanzia siku ile, yaani akawa amepokea uwezo wa Mungu na thibitisho la Mungu kwamba yeye ndiye aliyechaguliwa. Mchana wa leo wapendwa, nataka tuangalie maneno haya kama Wakristo. Kuchaguliwa na Mungu si jambo linafanyika kwa mapenzi ya wanadamu. Mungu vile anatazama mambo ni tofauti na vile watu wanatazama. Watu vile wanaweka viwango na kupima mambo, si ndivyo Mungu anavyopima. Maandiko yanasema wazi ya kwamba Mungu huangalia roho za watu. Wanadamu wanaweza kukuangalia wakaona mwili, wakaona umbo, wakaona na pengine sura ambayo uko nayo na wakafanya maamuzi. Lakini Mungu kile anachoangalia, anaona roho tofauti na vile wanadamu wanavyoona. Anaona roho. So mtu wa Mungu anaonwa na Mungu, anakubali atengwe, ishara ya mafuta inawekwa juu yake. Mimi huwa najiuliza, kukubalika mbele za watu, kukubalika mahali ambapo tunapokubalika, watu hututhibitisha kwa sababu wao wanaona tunafaa. Ninaomba ya kwamba kule kukubalika na kuthibitishwa ambako tunaweza kupokea uwe ni ule ambao Mungu mwenyewe ameamua na wala si wanadamu, kwa sababu wanadamu wanaweza kuona tofauti sana. Yese na watu wengine waliona vijana wengine wanafaa, lakini Mungu naye akawa anaona kijana ambaye aliyekuwa hafai machoni kwa watu kuwa ndiye anayefaa. Kwa hivyo njia ya Mungu na mawazo ya Mungu ni tofauti sana na mawazo ya wanadamu na njia za wanadamu. Na ni vizuri Mungu atusaidie kugundua ya kwamba njia ya Mungu ndiyo ya ukweli. Mungu ndiye anaona mambo yaliyo sawa. Ninajifunza jambo moja wapendwa, tusitafute kupata kibali mbele za wanadamu kwa sababu tunaweza kuwa disappointed in life. Ukingoja watu wakuthibitishe, wapendwa, hawajui kupima. Ukingoja watu wakusifu, wapendwa, huenda hawawezi kufikia kile ambacho unastahili, kina kuhusu, ambacho kitakupa sifa. Watakusifu kwa vitu ambavyo havistahili, watakukubali kwa vitu ambavyo pengine havistahili. Lakini Mungu atusaidie kupata kibali mbele za Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe athibitishe, kwa sababu Mungu akikuthibitisha utatafutwa. Bwana asifiwe. Mungu akikuthibitisha wewe hautakuwa unasumbukia kutafutwa, kupatikana ili uweze kukubalika. Kuna watu wanafanya vitu vingi sana ili wakubalike. Hata katika jamii unajipendekeza sana ili ukubalike. Hata unatumia fedha, unatumia hata kuwasengenya wengine ndio ukubalike. Nimeona hata katika jamii nyingi unakuta mmoja kati ya watoto anapendwa si kwa sababu anastahili, lakini alichochea wengine, alienda kwa kutumia pesa. Nimeenda katika miji mingi unakuta kuna kijana wa kwanza ambaye katika mila za Kiafrika ndiye ambaye anatakana kuwakilisha watoto wengine hata mbele za watu. Lakini wanadamu wakiangalia kama wewe ni mtu ambaye huna pesa na mtoto wa mwisho ana pesa, yeye ndiye anatambuliwa. Jana nilikuwa kwa matanga mahali nikasikia hii mambo, nikasema Mungu atusaidie sana. Ndugu wakubwa wote wako, lakini wanasema kijana mdogo, na hawamuiti mdogo, huyu kijana ndiye atazungumza kwa niaba ya jamii na ni last born. Unaona?
Misuli ya pesa. Ndugu wakubwa hata kusalimia peke yake hakuna. Nasema huwezi. Kijana mdogo ataongea. Kwa nini? Kwa sababu ana pesa. Ndiye hata amegharimia hiyo matanga karibu yote. Hiyo ndiyo hali ya wanadamu. Hivyo ndivyo wanadamu hupima. Kwa hivyo wapendwa, kama utategemea vipimo vya wanadamu, wanaweza kukosea vibaya. Daudi, Biblia inasema alikuwa amejikubali, hakung'ang'ana na nafasi, hakung'ang'ana na kutafuta kukubalika, alikubali hali yake na akaenda kuchunga kondoo. Hawakumuinform hata kenye kinaendelea nyumbani. Lakini I want to thank God. If God appoints you, if God anoints you, if God confirms you, kama Mungu anakuconfirm wewe, utaitwa mahali ambapo ulipo, utatafutwa. Maneno ambayo yanaibariki moyo wangu ni kwamba ati hatutaketi hadi atakapokuja huku. Haleluya! Nani huyo ambaye asiyejulikana, ambaye asiyekuwa amekubalika na watu, lakini Mungu amemkubali? Ikasemekana hakuna shughuli zitaendelea mpaka atafutwe. Kubali kuwa sawa na Mungu wapendwa, ili Mungu akukubali wewe. The anointing ya Daudi ilikuwa imetengwa na Mungu kwa sababu Samueli alikuja akiwa ametumwa na Mungu, akasema nenda umpake mafuta yule niliyemchagua. So mafuta haikuwa inachagua mtu. Wale watu waliokuwa pale hawakuwa ndio wanachagua mtu. Mungu alikuwa amechagua mtu. Haleluya. Mungu alikuwa amemchagua mtu. Ndio mchana wa leo nasema the anointing of God will locate you wherever you are. Haijalishi utakuwa wapi. Haijalishi wewe watu wamekuona namna gani. Haijalishi watu wamekudharau na kukutupilia mbali namna gani. Kama Mungu amekuchagua, kama Mungu ameona unakubalika, basi wewe utatafutwa. Kwa hivyo kama kuna kutafuta kibali, tutafute kibali kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kama kuna mahali pa kukubalika, wacha Mungu awe ndiye anayetukubali. Wacha Mungu aone ya kwamba tunafaa. Wacha tuone vile, wacha watu watuone vile wanavyotaka, lakini Mungu aone kwamba tunafaa. Ni mambo gani ambayo yanafanya mtu aonekane kuwa anafaa mbele za Mungu? Kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Asubuhi tulizungumza mambo haya. Asubuhi tukasema ya kwamba wapendwa, kuishi ni Mungu amepanga ya kwamba tuishi. Lakini je, kwa nini tunaishi? Kwa nini mimi na wewe tumezaliwa? Kwa nini tunaishi leo, siku ya leo, na watu walikufa hata jana na wengine hata wamekufa asubuhi? Why are we still alive today? Kwa nini? Si kwa sababu ya ubora wetu. Nikauliza swali la asubuhi ya kwamba kwa nini mimi na wewe tumeokoka na watu wengine hawajaokoka? Je, sisi ni werevu? Sisi tunajua zaidi kuliko wengine? La. Bwana ametuchagua. Bwana ametuchagua kwa sababu ana makusudi na malengo kwa ajili ya maisha yetu. Wengi tunaishi kinyume na mapenzi ya Mungu. Yesu akasema, akamwambia Shetani, mimi sijakuja hapa ili nifanye mapenzi yangu, ili nifanye vile ninajisikia, ili niishi vile nataka, au niishi vile watu wananiambia. Nimekuja hapa kutimiza kusudi la mimi kuja, kwa sababu nitatenda mapenzi ya yule aliyenituma hapa. I've come to fulfill my assignment. David alijua ya kwamba you don't need to be recognized by people for you to do what God has called you to do.
Kuheshimiwa na kukaa kaa kwa nyumba na kukula vitu vizuri hapo si kitu ambacho Mungu ametuitia. Daudi akajua ya kwamba he was in that family to serve the family. He was a child to that father to serve the family, the father and be productive. Ndugu zako walikuwa wanafanya nini huko nyumbani? Wewe just imagine walikuwa wakifanya nini? Na unajua huko kulikuwa hakunanga vitu vingine vingi vya kufanya. Ni jambo tu kutunza mifugo. Hiyo ndio kazi walikuwa wakifanya. So a young boy amepewa mali ya baba yake yote, ameenda nayo msituni. Na ndugu wakubwa wamekaa nyumbani. Walikuwa wakifanya nini? Walikuwa ni kuketi tu na kungoja chakula kikiwa tayari wafanye nini? Wakule. Na kutafuta tafuta vibarua. Ukisoma hiyo sura utasikia ati ndugu zake walipokuwa wakubwa walianza kufuata mfalme Sauli kwenda kutafuta vibarua vya ami, kupigana, kwa sababu sasa ni watu wazima. Maandiko yamesema kijana naye akawa anakaa vichakani. Yeye mwenyewe ukisoma katika maandiko haya anasema chenye kilikuwa kikitendeka huko, kwa sababu watu hawakujua, hata baba yake alikuwa hajui. Lakini kijana akakuja akaripoti akasema, baba, nikiwa huko nimeua dubu, nimeua simba ambao walikuwa wararue mali yako, mimi nimekutetea na nimehakikisha mifugo wako wamefanya nini? Wako salama, sijauza hata moja, hata kuchinja huko ni kule moja sijakula. Kijana akawa amekubali ya kwamba si lazima uwe unasifiwa na wanadamu ndio uweze kufanya mapenzi ya Bwana. Unafanya mapenzi ya Bwana baada ya kutambua makusudi ya maisha yako. Kuna watu wengi hawajui the purpose of their being. Kwa hivyo wanajaribu chochote chenye kinakuja. Ndio unasikia wanasema I don't feel like, I feel like, I feel like, I don't feel like. Kwa sababu sasa ni kuenda kwa feelings. Lakini kijana ali identify the purpose of his being in that family na akaamua kuishi vile Mungu alivyotaka. Swali ni kwamba how many of us know where God has assigned us to work? How many of us know our assignment? As a Christian, mtu ambao umeokoka, tulisoma asubuhi ya kwamba we were not saved for nothing. Tuliokoka kwa sababu fulani. Nikawakumbusha watu kuanzia mwanzo, mwanadamu hakuumbwa bure, hakutokea tu kama wanyama. Mwanadamu aliumbwa kwa kutimiza kusudi fulani. So hakuna mtu anazaliwa, hiyo mtoto si ajali. Kwa hiyo hata usimfanyie mtoto huyo vibaya tunamuua. Huyo mtoto wachana na yeye, kwa sababu kama amezaliwa amekuja hapa duniani for a specific reason, si bure. Halo, mbona ukaniangalia hivi? Nataka tukubaliane ya kwamba hakuna mwanadamu anazaliwa tu bure. Angalia what God said about Adam and Eve wakati anawaumba. Mtu Adamu alipoumbwa, Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Afanye nini? Unasemanga unajua Biblia. Sema, umaliza hiyo mstari. Alisema mtu aumbwe kwa mfano wake ili nini? Haya. Kama mkafiri angekuwa anakuuliza kwa njia, si angekuwa amekushinda sasa. Au ungekuwa unamhubiria. Lakini ni vizuri kujua maandiko ya kwamba mtu aliumbwa ili atimize kusudi. Mungu akasema ya kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu ili afanye nini? Atawale na kumiliki na kutunza. Na kumbuka haya maneno ya Mungu.
Iko mstari gani? Mwanzo ngapi? Mwanzo 2 mstari wa ngapi? Unajua nataka tujikumbushe kwa sababu hata kushika mistari yenyewe unaweza jua maneno lakini ushindwe kushika mistari yenyewe. Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki, hiyo ndio kusudi, wa bahari, na ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hivyo Mungu alimuumba mtu ili atimize kusudi hili. Alimuumba kwa mfano wake na kwa sura yake ili awatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia. Kwa hivyo alimuumba mtu aweze kutimiza kusudi la kutawala. Alimuumba mtu awe na dominion over his creature ama over his creation. So wapendwa, hakuna mtu anazaliwa bure, hakuna mtu anakuja bure. Wakati mwanamke pia anapoletwa, sura ya 2 mstari wa 18 ambayo inazungumza kwamba Mungu akasema si vema mtu huyu awe peke yake. Kwa hiyo mwanamke pia hakuwa ati anakuja tu kiholela, alikuwa anakuja kutimiza kusudi. Bwana Mungu akasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mstari unaofuata, Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila nyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. So huyu ni Adamu, alikuwa sasa anafanya utawala na kuongoza na kusimamia kila kitu. Mungu akasema na huyu asiwe peke yake, nitamfanyia nini? Msaidizi anayefanana naye. Kwa hivyo mwanamke ni mtu wa kuja kufanya makusudi yake ni kufanya kusaidia mwanaume kufanya hiyo kazi aliyopewa. Deputy. Wanawake mko hapo, nyinyi ni madeputies ama ni opposition leaders? Unajua a deputy lazima awe kwa hiyo serikali, si ni kweli? Anafanya majukumu ya rais na anamsaidia rais. Hata katika katiba yetu anaitwanga mshauri mkuu wa kwanza wa rais ni huyo deputy. Kwa hivyo anamsaidia kazi yake. Kwa hivyo ni vizuri kujua kazi yako. Kuna wanaume wengine ambao kazi ni yao na wameachia deputy na wanaishi. Alafu na deputies wengine wanapindua serikali, wanaanza kuwa ndio head of state. So ni vizuri kujua kabisa why were you brought down here? Ulikujaga kufanya nini? Ili ukijua makusudi yako, my friend, utafanya jambo ambalo linalofaa na kila kitu kitaenda sawa sawa. Lakini mostly ni kuchanganyikiwa, tunashindwaga kujua sehemu yetu. We don't know our role, we don't know why we are here.
In a family you don't know your place, so you can just step everywhere. Na unasema hapa ni kwangu. Naambiaga wamama, hata kama wewe ndio una pesa nyingi, hata kama share ni wewe ndiye shareholder mkubwa, position yako ni deputy. Huwezi kuinua serikali kwa sababu sasa wewe ni greatest shareholder. Wacha tusiende hapo, tutakuja hapo siku nyingine wakati inapohitajika. Bwana asifiwe sana. So kile ambacho nataka kusema ni hiki wapendwa, kwamba Mungu hajatuacha sisi tuje hapa ili kwamba tuje katika confusion na kutojua kile ambacho tunatakiwa kufanya. Mungu ametua appoint. Na hiyo ndio tunaita anointing. Mungu akikuanoint, he gives you power to do that which he has called you to do. Tunaambiwa ati ya kwamba kijana alipoweza kuwekewa mkono na kuthibitishwa, hakuwa anaitwa siku hiyo, alikuwa anathibitishwa. Mafuta ilikuwa ni kuconfirm what God had started in this young man. Na ati Mungu akasababisha ndugu zake wote wakuweko. Unajua kama ingetangazwa ya kwamba David anakuja kuwa anointed, ndugu zake wote wakuja, hawangekuja. Nasema hii bure kabisa, kumbe ni mjinga, wangeenda. Lakini vile Mungu alifanya ni kwamba wao ndio waliitwa kwanza. Anointing na kutekwa na Mungu hakukupatikana. Tunaambiwa ati yule nabii alikuwa anajaribu kumwaga mafuta kwa kichwa, haimwagiki. Moja haimwagiki, mbili haimwagiki. Mpaka akauliza, kwani ni hao peke yao? Kaambiwa kuna kamoja pale ambako hata kalikuwa si lazima kaitwe hapo. Naye Mungu akawakusanya wale ndugu zake wote wamesimama hapo, na hiyo maarufu yao na ile hali ya kujulikana wao ndio wakina nani. Ukisoma maandiko yanasema ati walikuwa wamejenga misuli, wanakulanga tu hapa nyumbani, hawaendi mahali. Lakini kijana mdogo anakuja, kijana anapofika eti mbele zao wakiwa wamesimama pale na ile hali yao ya kujikubali na hali yao ya kujitukuza, kijana mafuta yakamwagika, eti Mungu akamthibitisha mbele za watu, akampaka mafuta mbele za ndugu zake. Maandiko yanasema ya kwamba kijana huyo hakujali mambo ya anointing, hakusimama hapo akaanza kusema eti ya kwamba sasa ndugu zangu ndio mtajua ya kwamba mimi ndiye mtu, mmeona mafuta. Ukiendelea kusoma utasikia ya kwamba that boy aliendelea na shughuli yake ya kawaida ya kuchunga. Tena hapo aliwaambia asante, nashukuru. Mmesema Mungu amenichagua, nilikuwa nimeacha kondoo, wacha niende kuangalia kitu kinaweza kuwa kinaangamiza. Kakarudi huko. Unaona, wakati Mungu anakuconfirm wapendwa, hakuna kiburi ambayo itaingia. Kuna watu katika nchi hii bwana wameingia kwa mamlaka kimungu Mungu tu kibahati, kiburi imewajaa kweli kweli, wanajigamba zao hawakuwa hata wanajulikana mahali popote. Lakini mtu ambaye umethibitishwa na Mungu, confirmation ya watu haikupei kiburi because you are already that person ambaye anakuwa confirmed. So hakuna shida ambayo uko nayo. Ikithibitishwa tu ya kwamba wewe sasa ndiye nani, haikufanyi wewe kuwa na kiburi chochote, kwa sababu you are already that person. David kuja kuambiwa ati ya kwamba you know God has anointed you, you are going to be a great person. He was already great. Huko mwituni ni watu walikuwa hawajui. Ndugu zake hao wote hakuna mtu alikuwa ameua simba. Ndugu zake hao wote hakuna mtu alikuwa amekuwa trusted mpaka anaachiwa mbuzi na kondoo na ng'ombe na kila kitu kama yeye. Alikuwa ameua bear, dubu, wanyama wale wakubwa.
Utakapokuwa, people will look for you. Kijana akaja akachukua usukani, na maandiko inasema ya kwamba alipokuwa amechukua usukani akawa empowered to do what he was called to do. Unakumbuka Yesu alipowaita wanafunzi wake, baada ya wakawaita akawaambia kwamba do not leave Jerusalem until you are clothed with power to do which I have assigned you to do. Wapendwa, Mungu amekuita wewe kufanya nini? Ama ulizaliwa kufanya nini wapendwa? Mungu hakukuita wewe uanze kuonekana unatafuta cha kufanya, kwa sababu tayari Mungu anajua kile ambacho wewe unaweza na anakupa uwezo wa kufanya kama utatambua kile ambacho umeitwa kufanya. Especially sisi wale ambao tumeokoka. Biblia inasema ya kwamba every one of us, God has given us gifts. Why is he giving us this gift? So that we can do the assignment that he has called us to do. Mungu anataka kukuempower. Anataka kukupa uwezo. Daudi alipewa ati Roho Mtakatifu akaja juu yake, Roho wa Mungu ati akamjia Daudi kwa nguvu kuanzia siku ile ili afanye kazi ambayo ameitwa. Ninaomba Mungu atupe roho wake wa kutuwezesha kufanya mapenzi yake. Yesu akasema, my friend, or whoever will be called my friend, ama who will qualify to be my friend, must do the will of my Father. Wapendwa, nini Mungu amekusudia wewe ufanye? Ulipookoka hata kwa kanisa, huko nyumbani kwako, huko mahali pa kazi, ndio umepewa kazi ya kufanya, lakini wewe unawakilisha Mungu namna gani katika hiyo sehemu? Wengine wapendwa, hatujapewa gharama za kuweza kufanya mambo makubwa ya kuonekana mbele za watu. Tuna mambo madogo, lakini tukiyafanya vizuri yana harmonize vitu, yanaleta vitu vinakuwa sawa. Niliwaambia wakati mmoja hapa ya kwamba in this church there was somebody ambaye sikujua ni nani, alipanga viti hivi ambavyo mmekalia kwa hii kanisa. And when I stood here, hata bila kuambiwa na mtu yeyote, nilijua ya kwamba this person amefanya kile amepewa kufanya, kwa sababu ameifanya kiti. Ukiangalia hivi kiti kimenyoroka, ni kama ilipigwa na kabiro. Unakuta kiti imenyoroka. Ukiangalia hivi unaona kiti kuanzia hapo laini ingine hivyo hivyo imekaa. Unaangalia unasema yes, huyu si mhubiri, si evangelist, huyu si pastor, huyu hana cheo kwa kanisa, lakini kile amefanya, amefanya with excellence, amefanya kwa ubora, kwa sababu hii ndiyo sehemu ambayo Mungu amemuitia kufanya vitu kwa ubora. Bwana asifiwe. Unaona, si jambo kubwa, lakini linaweza kuonekana. Na by the way, sijui alienda wapi sasa. Mwenye anapanganga, sisemi anapanga mbaya, lakini hawezi kufikia ule. Unajua, I'm not discouraging you nikisema ya kwamba ati unapanganga viti mbaya sasa uache. Unajua, usiniongezee maneno. Chenye mimi nimesema ni kwamba wenye tunapanga tunapanga vizuri. Hata mimi nikipanga napanganga, lakini siwezi panga kama yule vile alivyopanga. Fanya nini? Alivyopanga. Nakupa mfano mmoja huo na mambo mengine. Kuna watu mimi nimewaambia wapendwa, kuna mtu ambaye akiwa available anaweza ponya watu wengine kutokana na magonjwa ya moyo kwa sababu ya tu vile anavyoongea na wao. Umewahi kwenda mahali njiani, wewe umekuwa discouraged sana, lakini mtu anakuweka salamu moja, salamu mkono tu moja hivi, unasikia hey, kumbe mimi sijakwisha, kumbe I'm still alive, kumbe I can make it. Mtu anakuzungumzia mpaka unasikia uhai unarudi.
Mgonjwa, unasikia wanakuambia hajawahi kuketi kwa siku 2, lakini ameanza sasa kuamka kuketi. Watu wanasema tuko na anointing. Hata hujui anointing yenyewe ni nini. Anointing ni kwamba wewe umekubalika na nani? Na Mungu kufanya kile ambacho unafanya na umepewa uwezo wa kufanya. Nikaangalia juzi mtoto anaangukiwa na inaitwaga nini, sururu uma inaitwaga jembe jembe ile uma, kamtoto ka miaka ngapi? Alafu kanapelekwa hospitali, watu wanakaa hapo hivi, mtoto anakaa kuanzia leo mpaka kesho yake jioni, ati watu wanafikiria vile watamsaidia. Na unajua walisomea hiyo kazi. Nikashindwa hii vitabu vilikuwa mbali namna gani kusoma. Hii vitabu vilikuwa mbali namna gani? Hakuna mmoja kati ya watu alirecall kabisa kile alisomanga aokoe mtoto. Unaangalia ndio, hata kama kuna process ya kufanya nini, lakini there was some negligence mahali. Kuna mtu ako kazi hiyo ambayo hakutakiwa kuwa. Alitakana kuwa kwa military, anyonge wahalifu. Lakini sasa ako kwa hii kazi by mistake. Lakini kuna watu ambao wapendwa kwa kweli, ile roho kwa sababu ako kwa assignment, ako kwa jambo la kutimiza. Sisemi angepona, huenda ilikuwa afe, lakini at least angekuwa amepata msaada mapema kabla kuliko vile ilikuwa. Sijalaumu watendakazi wa hospitali, sianze kusema pastor sasa ametulaumu. Hiyo ni maoni yangu. Kile najaribu kusema hapa ya kwamba when you identify the anointing upon you, when you identify the purpose of your living, the purpose of you being there, God empowers you to do things correctly, and you do it with a lot of love and a lot of joy. Daudi anatupa mfano mzuri what happened to him. Eti ya kwamba akiwa amerudi kufanya shughuli zake huko bila kung'ang'ana ili atambuliwe, kwa sababu yeye sasa ni amekuwa anointed, ameambiwa atakuwa king. Badala ya kutembea aende kwa nini? Aende katika ikulu ang'oe Sauli huko. Yeye alirudi wapi? Mahali kwa kuchunga kondoo, na akafanya kile alichofanya vizuri huko kwa ikulu. Huko kwa ikulu yeye hakuendako huko. Alirudi mahali ambapo anafanya kazi yake. Na Biblia inasema watu roho mbaya akaingia Sauli huko kwa ikulu. Sauli akaanza kuingiwa na roho mbaya. Roho, inaambiwa roho mbaya, sijui ni roho gani. Ni roho ile mbaya ya kunyonga watu. Mfalme akaanza kufeint huko na kuleta fujo. Kwa hiyo watu wakamwambia mfalme, hii roho hii inatakana kusaidiwa na mtu ambaye Mungu amemuanoint, Mungu amempa upako, Mungu amemchagua. Mfalme akasema tafuteni mtu. Wakati kijana akiwa huko mbali, tunaambiwa ati anafanya nini? Anatafutwa. Anasema ati hiyo pepo ilikuwa inatolewa na nyimbo, kucheza hapo vizuri. Naye ati kijana naye alikuwa anajua kucheza hiyo. Daudi alikuwa anacheza hiyo kamba nane, sijui kamba ngapi, kinanda cha wakati huo. Wakamuita, wakamleta kwa nyumba ya mfalme.
Imagine Mungu alikuwa anasema ataenda huko, yeye hakuenda. Lakini kwa sababu alikuwa na kibali cha Mungu, ati alitafutwa mahali alikuwa tena, akaletwa. Alipoletwa, tunaambiwa ya kwamba anakaa hapo akicheza kinanda, roho mbaya anaondoka, Sauli anakuwa vizuri. Akiondoka kurudi kwa baba yake, roho mbaya inaingia tena nani? Sauli. So alikuwa akienda akirudi, kwa sababu bado ana kazi ya baba yake, akawa anaenda. Siku moja akiwa nyumbani kwao, baba yake ambaye alikuwa amtambui, ambaye alikuwa hajawahi hata kumuona kama ni kijana wa maana, lakini safari hii hata ndugu zake walikuwa wamejaribu kumfukuza kijana kimbelembele hapa kweli, lakini siku hiyo baba anamwambia kijana, bebea ndugu zako mikate, chakula uwapelekee, wako vitani. Unaona, yeye hakukuwa kimbelembele ati anataka kwenda kupigana, alibeba nini? Alibeba chakula akaenda. Alipofika huko ati akakuta ndugu zake wako kwa mashimo wamejificha, askari wote wako kwa mashimo wamejificha, kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa Goliathi, na alikuwa amewaterrify, nini hapo? Hapa bwana, wacha maswali maswali, wewe tupe chakula tukule, wewe nini? Mtoto kama wewe una kitu gani? Akasema niambieni hata mimi nijue. Akiwa bado anauliza hivyo, akasikia mgurumo hapo. Goliathi akisema ya kwamba nileteeni mtu hapa, kama nyinyi wanaume, leteni mtu hapa, mahali mmejificha, tokeni mlete mtu. Na akizungumza mambo mabaya. Daudi akawauliza ndugu zake, mnasikia hii maneno? Ya, ndio tunasikia. Na mnafanya nini? Wachana na kutuuliza maswali, huyo mtu atatumaliza. Kijana akasema, nyinyi wote mmeogopa. Akasema ndio. Wakasema ndio, sisi tumeogopa. Kwanza wakakasirika. Kijana akasema no, sasa mnipe nafasi mimi nikutane na hivi. Ndugu zake walimkemea, walimdharau. Wewe ni nini? Kijana akasema mimi nataka kukabiliana na hivi. Na akainsist, akainsist mpaka mkubwa wa army akaanza kusikia hiyo maneno. Akaambiwa kuna mtu hapa, kuna katoto hapa kamekuja kanasema kanataka kukutana na huyo mtu. Kiongozi wa jeshi akasema, sasa hata mkikataza hii mtoto na nyinyi wenyewe hamwezi enda. Simjaribu hii mtoto, lakini twende turipoti kwa nani? Turipoti kwa mfalme, kwa sababu mtoto wa mtu akiuawa na ni sisi tumeruhusu, itakuwa mbaya. Tumwambie mfalme. Mfalme akaambiwa, akakataza kijana. Kijana akasema mimi nitaenda. Mfalme akasema okay, chukua vifaa vyangu vya kupigana, nenda. Kijana akajaribu kuvaa hivyo vifaa, ikaonekana ni ngumu, haiwezekani, ni mzito. Kijana akasema mimi nitaenda tu vile nilivyo. Unaona vile Mungu akiwa amekupa kibali, haung'ang'ani na vile ambavyo eti utakuwa ukifanya. Wewe unafanya assignment ambayo Mungu amekupa. Kijana akawa kwa battlefield, watu wote wamerudi nyuma, yeye na Goliath. Goliath akaangalia Waisraeli wakasema, tumeleta mtu, tumeleta mtu wa kuangamiza wewe. Goliath alipoangalia akasema, kweli kweli kweli, wonders will never end. Maajabu ya dunia haitaisha. Hao watu wanafanya nini? Wananidharau. Akasema mambo mazito ya madharau sana. Kijana akamwambia, wewe wacha kunidharau bwana, angalia mimi. Mimi na wewe leo tunaenda kukutana. Si mnajua hiyo hadithi? Ati ya kwamba Goliathi akasema, leo hii kijana, leo hii hiyo kamwili yako kadogo kanaenda kukuliwa na ndege leo, kwa sababu naenda kukuua vibaya. Kijana akamwambia, ni sawa tu, wewe kuja, ni sawa kuja, unaweza kunidharau, lakini hapa mimi sijakuja kama kijana vile unaniona. Nimekuja.
Mambo ya Mungu nataka kuambia hivi wapendwa, hatuhitaji sisi kuanza kujipigania. Vita ni vya Bwana. Kile tunachohitaji ni kutambua mapenzi ya Mungu katika maisha yetu na kuyafanya. Mungu akikupa kibali atakufungulia njia za wewe kufanya mambo. Acha kurukia mambo. Acha kung'ang'ana na kutamani mambo. Yale Mungu amekusudia na amekupangia utafanya, yatakuja kufanyika wewe ukiwa unaishi. Utamwona tu Mungu kwa njia zako. Usianze kung'ang'ana na hiyo jamii yenu, mnanidharau, mnanidharau, utaniona. Wewe acha wakuchukue vile ambavyo wanavyokuchukua. Acha wakuone wewe si mtu wa maana, lakini wewe ishi vile Mungu amefanya nini? Amekusudia. Siku moja, haleluya, siku ya Bwana itakapokuja wenyewe watakuita. Nafikiri Wajaluo hawana hii shida sana ya mashamba. Hii shida ni hapo kwetu kwa Waluhya zaidi. Shamba, shamba, mtu ukinyimwa shamba unakuwa wazimu, lazima utakata watu. Kuna pasta yetu mmoja alikata ndugu zake kwa sababu walimuiba shamba. Alikuwa ameenda kuhubiri na wakachukua shamba yake wakaweka fence, wakaanza kufanya nini? Kulima. Aliporudi akasikia ati shamba imeenda, akawaambia bwana, kama ni mambo ya kuhubiri kando, panga. Na wapendwa, kitu ambacho ninataka tu ujue ni kwamba Mungu akikutenga, the anointing upon you, kutengwa na Mungu ambako Mungu amekutenga, hauhitaji kujipigania kwa sababu Bwana atakupigania. Hauhitaji kujitetea, Bwana atafanya nini? Atakutetea. Hata hapo mahali pa kazi ambapo watu wanakudharau dharau, wacha kuleta fujo. Wacha kuleta fujo. Unaenda unakuta wamekunywa chai yote, na wewe na wanajua tu wewe unatakana kushiriki hii chai. Unakuta wamekuja hata bila kikombe chako wamemwagiana chai na kikombe yako hakuna. Unawaangalia unashangaa, kwani mimi nimepotea wapi? Acha fujo. Wengine utakuta hata shetani anawatumia, wanasema maneno kinyume na wewe ambayo si ya ukweli. Wengine wanakuwekea mitego ili ufutwe kazi. Achana kuleta shida na wao. Wewe ishi kama mtu ambaye Mungu amekuita katika sehemu hiyo, na kila siku utakaposhtakiwa watu wengine ndio watakutetea, hata wewe si mwenyewe utajitetea. Bwana asifiwe. Watu watasimama waseme huyu hawezi fanya hii. Watu watasema this can't happen with this one, kwa sababu ya vile unavyoishi. Nataka nimalize kwa kusema hivi. When God empowers you, when God anoints you, He empowers you also to do His will. Anakupa uwezo wa kufanya hayo mapenzi yake. Na Bwana akikupa upako wake, He introduces you to places. Yeye ndiye anakuintroduce maeneo fulani fulani. The anointing of God will push you to places. Will introduce you to places. You don't need to go round trying to prove yourself sijui nini. Unahitaji tu kuishi katika mapenzi ya Bwana, kuwa mahali ambapo ulipo, ngojea Bwana wakati wake. Wakati wa Bwana utakuwa introduced mahali ambapo panafaa. Wapendwa, hata ndugu zako wanaweza kuchukua shamba waseme hawakujui. Siku moja ukiishi kama mtu wa Mungu, watakuitia hiyo shamba, watakuitia hiyo shamba wakati wenyewe hata hawako. Mahali pa kazi, wapendwa, using'ang'ane na mambo. Watu watakuita siku moja waseme, kuja angalia mambo vile yalivyo hapa, kwa sababu Mungu akikukubali hauhitaji kibali cha binadamu ili kuendelea kufanya kile unachofanya. Kile unahitaji ni kibali cha Bwana. The anointing, nimesema it introduces you to places and it also keeps you safe.
The anointing of God, kibali cha Mungu na kukubalika, Mungu kukukubali wewe, anakutunza hata na kukupa usalama wako. Daudi alipokuwa amekubalika, aliitwa, na alipofanya kazi yake, hata maadui walitaka kumuua, lakini Mungu alimlinda. Unakumbuka hata Daudi Sauli siku moja kwa wivu ameenda kufanya assignment ya kumwimbia, ya kumwimbia, ya kumwimbia. Leo pepo hii badala ya kuenda ikachukua mkuki. Daudi akiwa bado anaimba akasikia mkuki ndio huo. Na unajua this was a soldier, a skilled man ambaye alikuwa amelenga kabisa. Lakini Mungu akamwepusha na kifo. Na sehemu nyingi sana Mungu alimpigania. So wapendwa, tusijipiganie. Tuwe tunafanya mapenzi ya Mungu na Bwana atatufanikisha. Haleluya. Time yangu imeenda, wacha nimalizie hapo. Nataka tuombe mchana wa leo. Sijui kweli wapendwa, Mungu amekuita wewe kufanya nini baada ya kuokoka, baada ya kumjua Yesu? Mungu hajatuita tuweze kubishana na watu. Mungu hajatuita ili kwamba tutafute cha kufanya. What we need to do is to ask God to open your eyes so that you can identify the assignment that God has assigned you to do. Yesu alijua assignment yake, akasema ya kwamba I did not just come to listen to anyone and to take advice from anyone, but I have come to do the will of that one who sent me, ambaye ni my Father. Mungu atusaidie sisi Wakristo tuliookoka tusifanye kitu kingine chochote isipokuwa tufanye kile ambacho Kristo ametupaka mafuta kwa ajili yake, kile ambacho Kristo amethibitisha ya kwamba tutafanya, kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Na wapendwa, hatutang'ang'ana na wanadamu, hatutabishana na wanadamu. Atendaye mapenzi ya Bwana, aishie sawasawa na mapenzi ya Bwana. Bwana anafungua njia mahali ambapo hapana njia. Katika kitabu cha Revelation chapter 3 verse 8 inasema ya kwamba Bwana anafungua mlango, na Bwana akifungua mlango hakuna yule aliye na mamlaka ya kuweza kufunga ule mlango, na Bwana akifunga mlango hakuna aliye na uwezo wa kufungua ule mlango. Kwa hivyo ni kunyenyekea.